Tukiendelea katika thawabu sidiki, kauli ya Mwenyezi Mungu katika aya ya 35 Suratul Ahzabi, subhana anasema a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran adhima. Hawa watu wa kweli Mwenyezi Mungu amewaandalia vitu viwili vikuu. Kitu cha kwanza amewaandalia msamaha kwa yale madogo madogo watakayotekeleza. Jambo la pili, ajran adhima, amewaandalia malipo makubwa sana. Vile vile subhanahu wa ta'ala katika Suratu Zumar akielezea thawabu na malipo watakayoyapata watu wema, watu wa kweli, aya ya 33 mpaka ya 35 anasema walladhi jaa bisidiki, na yule ambaye aliyekuja akiambatana na ukweli, huyo si mwingine ni Nabii Muhammad, ndiyo amekuja akiambatana na ukweli. Walladhi jaa bisidiki wasaddaqa bihi, alafu ule ukweli wenyewe ule wasaddaqa bihi ulaika humul muttaquna, si ndivyo ilivyo eh? Walladhi jaa bisidiki wasaddaqa bihi, alafu kaja na ukweli yeye mwenyewe akauamini ule ukweli. Kuna watu huwa wanasema maneno lakini wao wenyewe hawayaamini wanayoyasema. Umefahamu? Na hapa pana fitna kubwa katika hilo, kwamba kuna watu hasa wa duniani hapa, mara nyingi anasema maneno yeye mwenyewe anaamini kwamba haya siyo ya kweli na wala haya hayatekelezeki, lakini Mtume amekuja na ukweli, alafu yeye mwenyewe ule ukweli akawa anauamini. Tumefahamiana? Sasa wale waliouamini ukweli aliyokuja nao Nabii Muhammad, ulaika humul muttaqun, hao ndio watu wenye kumcha Allah. Amewaahidi nini Allah? Anasema lahum ma yashauna inda rabbihim, hawa mbele za Mola wao watapata wanachotaka. Mwenyezi Mungu hakusema tena wana matunda, wana hichi, wana kile. Yawezekana kibinadamu unaweza ukamwahidi mtu nitakupa hichi, pengine yeye hajakipenda. Ndiyo Mwenyezi Mungu akaja katika sura hii, lahum ma yashauna, watapata wanachotaka wao. Wanataka nini? Mungu atawapa wale waliouamini ukweli aliyokuja nao Nabii Muhammad. Na ukweli aliyokuja nao Nabii Muhammad umebebwa na kitabu alichokuja nacho Nabii Muhammad. Ili uyapate malipo haya, unatakiwa kuishi na kitabu alichokuja nacho Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tayib, ulaika humul muttaqun lahum ma yashauna inda rabbihim dhalika jazaul muhsinin, hayo ndiyo malipo ya wale wenye kufanya matendo mema. Kwa hivyo katika jumla ya matendo mema mtu kuwa mkweli, katika jumla ya matendo mema kuamini ukweli aliyokuja nao Nabii Muhammad, malipo yao ni kupata wanachokitaka wao siku ya Kiyama. Dhalika jazaul muhsinin. Anasema subhanahu wa ta'ala, amefanya hivyo liyukaffira Allahu anhum, ili Mwenyezi Mungu awasamehe, awafutie aswa alladhi amilu, yale makosa waliyoyafanya, Wayajziahum, alafu awalipe biahsana, malipo yaliyo bora na yaliyo mazuri zaidi, alladhi kanu ya'malun, ya yale matendo waliokuwa wakiyafanya. Allah atawalipa biahsana. Sawa, kama wewe umefanya hasan, Mungu atakulipa ahsan. Halipi sawa sawa, eh? Lazima yeye azidi. Liyajzia, amefanya hivyo subhana ili apate kuwalipa ajrahum, malipo yao, biahsana, kwa malipo yaliyo bora zaidi, alladhi kanu ya'malun, ya yale matendo waliokuwa wakiyafanya. Aya hizi kwa ufupi, Shekhe Al-Imamu Dimyati rahmatullahi ametukusanyia kwa ufupi kutuelezea fadhila na ubora watakaoupata wale watakaojipamba na sifa ya ukweli. Ama kwa upande wa hadithi, hadithi ya kwanza, an Abi Bakari Siddiqi radhiyallahu anhu qal, hadithi inatokana na Amiri lmuminina khalifatu Rasulillah Abu Bakari radhiyallahu anhu. Abu Bakari ni mchache katika kupokea hadithi, kwa sababu Abu Bakari majukumu yake yalikuwa hayamfanyi muda mwingi awe pale na Bwana Mtume sallama. Kwa hivyo amepokea hadithi chache sana. Qala, anasema qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, alaikum bisidiki, anasema Bwana Mtume, jilazimisheni, jilazimisheni kusema kweli, jilazimisheni kuwa wa kweli. Sio jambo jepesi mtu kuwa mkweli. Ndio maana Mwenyezi Mungu akatumia, Mtume akatumia alaikum, jilazimisheni bisidiki, kushikamana na ukweli. Fa innahu, kwani ukweli, ma'al birri, ukiambatanishwa na wema, mtu ni mkweli alafu ni mwema, vitu viwili hivi akiwa navyo Muislamu, fil jannati, huyo mtu mtakwenda kukutana naye peponi. Asidiqu walbirru, Tulisema katika darsa la Qur'ani, kama hujamjua manil birru, rudi kule katika aya laisa albirru bi an tuwallu wujuhakum qibala almashriqi walmaghribi walakinna albirra man amana billahi. Endelea aya, zimeelezwa sifa nyingi ili mtu awe katika darja na sifa ya kuitwa yeye ni nani. Sawa. Wa iyakum, tahadharini, tahadharini. Na neno hili linatumika katika kuhadharishwa watu na kuhofishwa. Wa iyakum, tahadharini, tahadharini, walkadhiba, na kusema uongo. Fa innahu, uongo, ma'al fujuri, ukikaa pamoja na uovu, wa huma finnar, vitu viwili hivi wenye kuwa navyo lazima apatikane motoni mtu huyo. Hadithi hii imekuja kwa ufupi, Riwaya nyingine, alaikum bisidiki fa inna sidiqa yahdi ila albirri wa inna albirra yahdi ila aljanna wala yazalu yasduku, mtu haachi kusema kweli hata yuktaba inda Allahi siddiqa, anaandikwa mbele za Mwenyezi Mungu huyu ni mkweli. Wa iyyakum walkadhiba, tahadharini na uongo. Fa innal kadhiba yahdi ila alfujur, mtu akiwa muongo anakuwa muovu. Wa innal fujura yahdi ila nnar, Na uovu unampeleka mtu motoni. Wala yazalu yakdhibu, haachi mtu kusema uongo, hata yuktaba inda Allahi kadhaba. Nadhani ndio riwaya ya hadithi ya pili. Alaikum bisidqi fa innahu yahdi ila albirri wa huma fil janna, vitu viwili hivi vinampeleka mtu peponi. Wa iyyakum walkadhiba fa innahu yahdi ila alfujuri, uongo unampeleka mtu katika uovu. Wa huma finnar, na vitu viwili hivi akiwa navyo mtu atakwenda motoni. Sasa tunaposoma maneno haya, maana yake ushajua kinachompeleka peponi mtu ni nini. Kama unataka kwenda peponi, ushakijua cha kukupeleka peponi na ushajua kitu gani kinampeleka mtu motoni. Usije tena ukalalamika wakati tayari ushajua nikifanya hili na kwenda motoni. Ndivyo alivyotuelekeza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo maana ya kusoma kwetu, maana yake haya tunayoyasoma kuyaleta katika maisha yetu. Kwa hivyo kila mmoja wetu ajilazimishe, apambane na tabia zile chafu mpaka ang'oke katika tabia za kusema uongo. Sawa? Tayib. Hadithi yetu ya tatu, wa an Ibni Mas'ud radhiyallahu anhu ani nabii sallallahu alayhi wasallam, Mtume anasema inna sidqa yahdi ila albirri wa inna albirra yahdi ila aljanna wa inna arrajulu la yasduqu hatta yakuna inda Allahi siddiqa, mpaka anakuwa mbele za Mungu mkweli. Wa inna alkadhiba yahdi ila alfujur wa inna alfujura yahdi ila annar wa inna arrajula la yakdhibu, husema uongo mtu, hata yuktaba inda Allahi kadhaba, mpaka panagongwa muhuri mbele za Allah kwamba fulani ni muongo. Na kuna uwanja fulani wa kidunia, ukiuingia uwanja huo, maneno yako kwa 95% ni uongo mtupu. Huo uwanja huo hautajiki huo, lakini kila mmoja anaujua bila ya kutajiwa. Ukiingia uwanja huo, unaweza ukawaahidi watu maziwa ndio watakayochota katika mifereji, lakini huna maziwa wala huna hata hayo maji yenyewe, lakini utasema hivyo. Alafu ukiulizwa, bwana mkubwa vipi? Ah, yale yalikuwa maneno ya kutaka munimbe. Umefahamu? Sasa mtu akiwa muongo anaandikwa mbele za Mwenyezi Mungu ni muongo, na mtu muongo min ashabi nar, ni katika watu wa motoni. Tujitahidi tusijipambe na sifa za uongo. Sawa. Wa an Abdillahi ibn Amri radhiyallahu anhuma anna rajulan jaa ila nabii, mtu mmoja alikuja mbele za Bwana Mtume, faqal, akasema ya Rasulallah, ya Rasulallahi, ma amalu ljanna, nitajie ibada gani nikishikamana nazo nitakwenda nazo peponi ya Rasulallah. Qala, Mtume akamwambia asidiku, amali ambayo ukitaka uende nayo peponi ikufikishe peponi, asidiku, jitahidi sana kuwa mkweli. Asidiku, kuwa mkweli. Kwa nini ya Rasulallah? Idha sadaqa alabdu, Mtume anamwambia mja anaposema kweli, barra, huyo mja anakuwa mwema. Wa idha barra, anapokuwa mwema, amina, anaingia katika sifa ya imani, anakuwa ameamini. Wa idha amina, Na mtu anapokuwa na sifa ya imani, dakhala aljanna, ataingia peponi. Sasa angalia Bwana Mtume, Mwenyezi Mungu alivyompa kitu kimoja kinaitwa nini? Wanakiita subhanallah, ile limeniondoka, Allahumma salli wa sallim alayhi, yani firasa. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipewa firasa, yani vile anavyokuja mtu kumuuliza, anamuuliza kulingana na yule mtu hivyo alivyo huko. Kwa mfano, anakuja mtu anamuuliza, ya Rasulallah, nifahamishe mimi amali ya kunipeleka peponi. Huyu anamwambia, wewe amali ya kukupeleka peponi asidiki. Unajua Mtume sallallahu amegundua nini kwa huyo mtu? Ushafahamu eh? Tayari amejua kitu kwake yeye. Lakini mwingine anakuja, ya Rasulallah, anamwambia unataka kwenda katika jihadi, wewe jihadi yako nenda kawafanyie wema wazazi wako wawili. Watu wanakwenda jihadi, ya Rasulallahi, na mimi nataka nende, inawezekana nikabahatika nikafa shahidi. Anamwambia jihadi yako wewe nenda kawafanyie wema wazazi wako wawili. Unajua kagundua nini hapo Mtume? Shafahamu eh? Kaja mwingine, ya Rasulallahi ausini, niusie nishikamane na nini? Mtume akamwambia la taghdhab. Maana yake Mtume alikuwa na firasa, vile utakavyokwenda Mungu anampa ufunuo, anakujua wewe una tatizo fulani. Kwa hivyo kitu cha kwanza kile tatizo lako ndilo analokuambia. Sijui umeelewa? Ndio utaona kila aliyekwenda kwa Bwana Mtume aliambiwa jambo fulani ashikamane nalo, hili litakupeleka peponi. Shafahamu eh? Tayib. Kwa hivyo anamueleza hivyo Bwana Mtume. Wa idha amina dakhala aljanna. Qala, yule bwana akarudi kumuuliza tena Mtume, ya Rasulallah, ma amalu nnari, je, jambo gani mtu akilifanya anakwenda zake motoni? Qala, Mtume akamwambia jambo la kumpeleka mtu motoni wala si kubwa sana, alkadhibu, mtu kuongopa tu, muongo yoyote anakwenda motoni. Idha kadhaba alabdu fajara, mtu akisema uongo mwisho anakuwa muovu. Wa idha fajara kafara, na akiwa muovu mwisho anakuwa kafiri. Wa idha kafara, na anapokufuru, yani dakhala aljanna, ataingia wapi? Motoni. Rawahu Ahmad. Hadithi ameirawi Imamu Ahmad. Wa fi isnadihi Abdullahi ibn Luhai'a wa hadithuhu hasanun, na hadithi za bwana mkubwa huyu zina daraja ya kuwa ni hadithi hasan.